Wakiongea na wanahabari mjini Eldoret, waathiriwa hao walisema waliitikia mwito wa idara ya upelelezi wala hawakuomba idara hiyo kutoa ushahidi.
So kwenda kwa DCI ni vile hatuelewi kana kwamba pengine mpango hiyo hauko umeandamana na serikali ama ni waandishi wa magazeti, hatuelewi. Lakini ni vile tu hata saa hii hapa niko nikiitwa na polisi, hata wewe utakosa kwenda.
Walisema walishangazwa na habari walizozisikia baada ya kutoka huko kwamba simulizi zao zitatumika kwa ushahidi, jambo ambalo halikuwa nia yao kufufua kesi za baada ya uchaguzi.
Hatukukuwa na mahali ati tuliona, tulisimama kuongea, tunasema tunataka tulipo mali yetu kupitia kwa mtu. Hatukusema kwanza, mimi mwenyewe sikuongea, wenye tulikuwa nao hawakuongea.
Hata hivyo, wamesema wengi wao wanaugua makovu na vidonda walivyopata wakati wa machafuko hayo, na semi za kufufua kesi hizo ni kufufua machungu kwenye nyoyo zao.
Na tunamshukuru kwa kutuletea BBI. Kama hiyo ndio itaweza kutuunganisha pamoja, tunaikubali.
Hawa ndio watakuwa ambassadors wa timu Uhuru kwa maneno ya amani, na ili wazunguke wakiambia Wakenya wote faida ya amani na yale madhara ambayo tunaweza kuwa tukijiletea kama taifa na hata kama watu binafsi kama hatutaweka amani.
Makundi mbalimbali ikiwemo serikali kuu ikiongozwa na kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu wamepinga kuwekwa kwa njama yoyote ya vurugu wakati wa uchaguzi ujao, wakisema kaunti ya Uasin Gishu ni baadhi ya kaunti ambazo zina amani, watu wote wakiishi kwa utulivu.
People have learned how to live in peace, and actually nobody wants to go back to whatever happened.
We meet people at our local assemblies and we tell them the peace message.
As things stand now, we are more cohesive than things have been before. I do not want to be pessimistic that there is anything that is scary out there.
Vijana kutokana na 0708, kwa sababu majority ya vijana wako saizi waliona mambo yaliyotukia, matukio ya 0708, imekuwa funzo ya kwamba kama yale niliona tukilaishi kwa kambi, tuliona marafiki zetu wakidisplaceiwa, wamejifunza jambo ya kwamba si vizuri kwa watu kutawanyika kwa malengo ya kisiasa.
Duncan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.